Nasikitika kukupa hizi taarifa
Taarifa gani?
kuhusu mdogo wako.
Unamaanisha Lulu?
Ndio,
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nini kimetokea?
mdogo wako Lulu amefariki.
Afande, utakuwa umechanganyikiwa wewe. Yaani Lulu mdogo wangu amekufa? Unanitania wewe. Unanitania.
Niko serious. Mdogo wako ameuawa. Na ameuawa na Toby, mtoto wa mzee Mligo ambaye babake ndio ulimuua wewe.
Afande, yule binti hajafanya kosa lolote lile. Mdogo wangu hana makosa. Kama makosa ninayo ni mimi, kwa nini asije kuniua mimi anamuua? Afande, hapana, afande. Subiri, mtakuwa mmemfananisha. Naomba uniambie kwamba mmemfananisha, sio yeye. Tafadhali naomba uniambie kwamba mmemfananisha afande.
Pole sana. Jiandae kwa ajili ya mazishi ya kwenda kumzika mdogo wako.
Afande, subiri kwanza, subiri kwanza. Naomba uniambie vizuri. Mdogo wangu itakuwa mmemfananisha. Afande, afande, afande. Subiri, subiri kwanza afande. Hapana. Lulu hapana. Lulu hawezi kufa, hawezi kufa afande. Hapana. Mimi afande! Afande!
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu, ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli.
Chris, una shida gani? Mbona uko hivyo?
Yaani kiukweli mimi siko sawa, yaani mpaka najikuta naogopa. Nina, unajua Anthony alinipigia simu akaniambia kuna shida nyumbani kwake, ni kuhusu yule mwanamke ambaye alimsaidia juzi. Aliniambia kwamba yule mwanamke alirudi kwa mara ya pili, lakini leo anavyorudi kazini kwake akamkuta yuko nje anamsubiri.
Kwa hiyo hicho ndo kitu chenye unataka kunitolea roho mimi. Asa kama binti amempenda ndo maana anaenda kila siku jamani.
Nina, shida sio hiyo. Yaani shida ni kwamba nimefika pale, Anthony anaonyesha mtu ambaye mimi simuoni. Yaani Anthony ananiambia binti mwenyewe ndo huyu. Mimi namwangalia pale sioni kitu.
Unasemaje?
Ndio. Yaani mimi naona kabisa Anthony ameanza kuchanganyikiwa. Hebu jaribu kufikiria hata wewe. Ananionyesha kwamba mtu mwenyewe ndo yule. Mimi mtu simuoni. Yaani kikweli nikajikuta naogopa. Yaani nikashindwa kabisa cha kumsaidia. Nikajikuta naondoka.
Sijui binti ana shida gani rafiki yangu. Nimetoka kazini. Nafika hapa nyumbani namkuta amekaa kama unavyomuona. Na ndio maana nimekuita. Unisaidie tunafanyaje?
Oh, umesema binti yuko wapi?
Si huyu hapa. Ndio yule binti nilikuwa kusimulia kwa kuna binti anakuja nyumbani kwangu na leo ni siku ya tatu anakuja hapa. Alafu sasa chenye nakishangaa, anaweza kuwa ni mwanafunzi huyu. Hivi leo hii polisi wamekuja hapa. Na hii ni kesi kaka. Tunafanyaje sasa?
Subiri kwanza. Chris, unataka kuniambia Anthony amechanganyikiwa?
Yaani sio nikwambie nini ili unielewe.
Lakini kiukweli Anthony ameanza kuchanganyikiwa. Nina, huenda haya yote ni kwa sababu ya kwako wewe.
Mimi? Kwani mimi nimefanya nini?
Labda kwa sababu ya kukupoteza wewe, Anthony ameanza kupoteza akili yake na kuanza kuona vitu vya ajabu kabisa.
Siku zote unacheka bila kuangalia.
Nitakata kidole chako na wewe utakata kidole changu. Damu yangu utailamba wewe na damu yako nitailamba mimi. Kwa kufanya hivyo, hakuna mtu atakayemwacha mwenzie. Na kama ikitokea mmoja amemwacha mwenzie, basi atakuwa kichaa.
Nina, Nina, unawaza nini wewe?
Hiyo haiwezi kuwa kwa sababu hiyo.
Unasemaje?
Itakuwa tu Anthony na matatizo yake.
Dai, sijui itakuwaje. Kiukweli naogopa sana. Lakini kesho naenda kukutana naye.
Haina haja wewe kukutana naye. Wewe ungemwacha tu.
Kwa nini sasa?
Mimi naona ungemwacha tu. Kwa sababu hata siku akija kujua ukweli, atakuona wewe kama mnafiki. Kwa hiyo ungemwacha tu.
Hata kama, lakini bado mimi namuona kama rafiki kwangu kutokana na mambo mengi ambayo tulifanya tukiwa pamoja.
Najua, lakini kila kitu kina wakati wake. Nadhani hata muda wa urafiki wenu umeshaisha.
Siku zote unacheka bila kuangalia. Macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Tulipata mteja mmoja alikuja kutazama nyumba, lakini anadai kwamba mpaka mke wake arudi kutoka safari.
Sawa. Lakini msiache kutafuta mteja mwingine. Tunapaswa kumaliza hii biashara mapema.
Nafikiri hilo jambo dogo sana. Mapema kila kitu kitakuwa sawa.
Vizuri. Na kuhusu Simon, ameshajua kuhusu kifo cha mdogo wake.
Umemwambia kila kitu?
Ndiyo, nimemwambia. Kwa sababu leo anahitajika kushiriki mazishi ya mdogo wake. Alafu baada ya hapo atasubiri hukumu yake.
Safari hii naona kama kazi imekuwa ngumu sana kwetu, tofauti na kazi zingine.
Lakini yote ni kwa sababu yako. Ulibadilisha mpango, ndio maana kazi ikawa ngumu.
Mimi nafikiri tunamhitaji Isabela kwa ajili ya kazi zingine.
Langam, sio kila mtu unapaswa kumwamini.
Najua bro, lakini anaweza akatusaidia.
Sawa, haina haja ya kuendelea kujadili hilo. Ila hakikisha unakuwa naye makini sana.
Sawa bro, hilo lipo juu yangu. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Siku zote unacheka bila kuangalia. Macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali. Lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako.
Ilibidi nikupatie nauli ili uende nyumbani. Lakini kabla hujaenda, na pesa hii nimepata kidogo. Angalau ukanunue nguo ili uweze kubadilisha. Maana toka umekuja hapa naona na nguo hiyo hiyo moja.
Lakini mi sihitaji nguo.
Kumbuka nitakiwa uende nyumbani. Huwezi ukaenda na nguo hiyo moja.
Usijali. Ni pesa kidogo tu.
Asante. Lakini ulinidanganya.
Nilikudanganya? Nini tena?
Uliniambia una mwanamke na amesafiri.
Ndiyo. Lakini umewezaje kujua hilo?
Kwa sababu nimekaa siku zote hapa, sijawahi kukuona ukiwasiliana naye.
Ni kweli. Lakini sihitaji hata kukumbuka hilo. Maana aliniumiza sana.
Pole. Ni vizuri kusahau maumivu, lakini ni bora kujua ukweli.
Kwa nini?
Vipi? Kesho unaweza ukanipeleka kwa Chris anapoishi?
Kwa Chris? Wewe nikupeleke kwa Chris kufanya nini?
Najua itakuumiza sana, lakini ni bora ujue ukweli mapema.
Ukweli gani?
Ah, wewe nipeleke tu, kuna kitu.
Sawa. Kesho nitakupeleka.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Yote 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 za kindi rote rote, ukichoka nkupakate. Gimme, gimme, gimme that thing. Gimme, gimme, gimme that thing. Yeah, gimme, gimme, gimme that thing. Gimme, gimme, gimme that thing. Yeah, gimme, gimme, gimme that thing. Gimme, gimme, gimme that thing. Yeah, gimme, gimme, gimme that thing. Gimme, gimme, gimme that thing.
Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako.
Hapa ndo kwa Chris. Lakini ujue mpaka sasa sijaelewa ni kwa nini umesema nikulete hapa.
Usijali, utanielewa tu. Kuna kitu nataka uone.
Sasa kama shida yako ni Chris, si tuingie ndani?
Nikuulize kitu. Unaogopa kuumia?
Yeah, naogopa kuumia. Na kila mtu anaogopa kuumia. Japokuwa wakati mwingine maumivu yanatufundisha.
Basi leo kuna kitu natamani ujifunze. Japo najua utaumia sana.
Jasmine, unamaanisha nini?
Mimi sihitaji kuwa rafiki mbaya kwako.
Yaani tatizo nyinyi wanawake mnatumia muda mrefu sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli.
Ati kokoliko kokoliko nishawika, akisema mtu nishafika, hata ivuje wino biki naandika, kwa mama sitandale mama nichanika. Oe, oe, oh. Tukianza leo situfike mpaka kesho. Oe, oe, oh. Ati tukianza leo situfike mpaka kesho. Oh, yeah, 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 yeah.
Sinipe yote yote za kihindi rote rote, ukichoka nkupakate.
Mnacheza?
Ndio brother. Sidhani kama ni vibaya. Tunafurahia ushindi.
Hapa hakuna ushindi. Nina taarifa mbaya. Simon ametoroka.
Eh? Unasemaje bro?
Ndio.
Sasa inawezekanaje mtuhumiwa kama yule wa mauaji anakimbia? Polisi mlikuwa wapi?
Hiyo sio kazi yangu. Ametoka wakati anapelekwa kwenye mazishi ya mdogo wake. Imenishangaza sana. Ametoroka kabla hata hajafika kwenye mazishi.
Hii mbaya sana kwetu.
Kuna taarifa nyingine mbaya zaidi. Tobi amekimbia.
Bro, hapa inabidi na sisi tukimbie.
Kumbuka mimi ni askari na siwezi kwenda sehemu yoyote ile kwa sababu bado sijapata uhamisho.
Sasa bro, hapo unafikiri tutafanya nini? Eh? Simon yuko nje. Huyo Tobi naye yuko nje. Bro, hapa tukimbie.
Kutoroka sio njia ya kutatua tatizo. Tunatakiwa tutafute njia nzuri ya kulimaliza hili.
Sikilizeni kwanza. Mimi nina wazo.
Una wazo? Wazo gani?
Umesema Simon amekimbia, si ndio? Na Tobi naye amekimbia. Kumbuka kwamba Simon anajua kwamba Tobi ndo aliomuua mdogo wake. Na vile vile Tobi naye anajua Simon ndo aliomuua babake. Uone kwamba wenyewe watabaki kuwa wanatafutana.
Hilo wazo. Brother, unaonaje hii?
Ni nzuri. Lakini tunapaswa kuwaacha kwanza wapambane wenyewe. Yule atakayebaki ndio tutakayedili naye.
Safi. Na wewe baki naye tunamuua. Ili tubaki tukiwa salama kabisa, hakuna mtu yoyote anayetusumbua. Si ndivyo baby?
Ya, upo sahihi.
Msijaribu kufanya chochote bila maelekezo yangu. Mmenielewa?
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa